Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Ij'alna hudatan muhtadin ghayra dhallin wala mudillin. Silman liawliyaik wa aduwan lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafak birahmatika ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitazama ulimwenguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya muda mchache nimeona clip moja ya mmoja katika ndugu zetu wa kule Mambrui, al-akh Ustadh Said Omar, akizungumzia kuhusu mjadala ambao kwamba uliofanyika Tanga, ambao kwamba mimi kabla ya siku tatu takriban niliuzungumzia nikasema haukuwa mjadala wala siwezi kuita mjadala, au hata kama nikiuita mjadala nikaupa jina la mjadala comedy, kwa maana haukuwa mjadala wa kielimu. Na nilizungumza hili nikasema haukuwa mjadala wa kielimu wala kulikuwa hakuna ilmu pale ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, kama huyu akha alivyozungumza, ule mjadala haukupelekwa jinsi ambavyo kwamba inatakikana upelekwe. Mvipi? Kuliwekwa sharti ambazo kwamba hazina misingi katika sheria, hazina misingi katika ilmu. Sharti gani? Kitabu cha Maulidi cha Barzanji kama alivyosema al-akhi ni kitabu cha sira, na hiki ni kitu ambacho kwamba kiko wazi, ni kitabu cha sira, ni kitabu cha tarikhi. Sasa ukisoma katika ulumi alhadithi kuna tofauti kubwa baina tunapozungumzia masala ya usulul i'tiqadi, misingi ya tauhidi, na baina tunapozungumzia masala ya halali na haramu, na baina tunapozungumzia masala ya sira. Tunapozungumzia masala ya sira kuna namna yake ya tawthiq, ya kuzikubali zile riwaya ambazo kwamba ziko ulama tarikh wamezungumza. Alafu kuna masala ya hadithi ya halali na haramu, huku nako kuna nini? Kuna sampuli yake. Idhan huwezi kuweka sharti ya kwamba tunaenda kuzungumzia Barzanji alafu uweke sharti kwamba pale itumike aya na hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Na hata kabla ya mdahalo nilipoona ile sharti na yule bwana ambaye kwamba alojivisha joho la tariqa ameikubali, nikamwambia tayari huyu kashajiua mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Hiyo sharti hakuna, hiyo sharti haipo. Masala ya sira kuna tasahuli kubwa, ulamai wa hadithi wamefanya nini? Wamelielezea hili. La kwanza. La pili, ikhwa waliposema kwamba kitabu cha Barzanji sasa hakifai, kichomwe moto, kitiwe kwenye debe la taka, sijui kifanyike hivi, sijui kifanyike hivi. Haya, shida ni kwamba Barzanji ametumia nini? Hadithi dhaifu ama hadithi maudhui katika kitabu chake cha Barzanji. Na ifahamike kitabu cha Barzanji si kitabu cha fiqhi wala si kitabu cha aqida, ni kitabu cha nini? Kitabu cha sira. Kwa hivyo, kwa vile kuna hadithi dhaifu, mumesema kwamba kichomwe moto, wengine wasema sijui kitupu kwenye debe la taka, si wengine hivi. Je, sharti hii tukirudisha pia kwenye vitabu vyenu mtakubali? Yaani je, kwenye vitabu vyenu tukikuta hadithi dhaifu au maudhui mtakubali vichomwe moto au vitiwe kwenye debe la taka? Al-akh Said Umar alitoa mfano wa Alwabilu Sayyib kwamba kuna hadithi sita ambazo kwamba hazifai. Taban namwambia huo ni mfano mdogo sana. Akh Said Umar, Mwenyezi Mungu akubariki. Huo mfano uliotoa akhi ni mdogo sana. Vitabu vya jamaa vina balaa kweli kweli. Hicho kitabu ulichokisema ni cha mtoto. Kuna kitabu hiki hapa nacho, Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffari. Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffari. Hiki ni kitabu cha Al-Hafidh Al-Dhahabi, na Al-Hafidh Al-Dhahabi ni katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah, manake ni katika watu wa mrengo wao. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kwamba kina makamu makubwa sana kwa mawahabi, wanakitegemea sana. Na kuthibitisha hilo, hiki ni kitabu kingine hapa nacho ambacho kwamba ni Mukhtasarul Uluwi lil-Ali al-Ghaffari, Hafidh Dhahabi ambacho kwamba kimefanywa ikhtisari na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Albani amekifanyia ikhtisari hiki kitabu Al-Ulu lil Ali Al-Ghafari kuonyesha umuhimu wa kitabu hiki. Lakini wacha nikusomea maneno ya kuonyesha umuhimu wa kitabu hiki. Anasema wayaudu al-fadlu, afwan, yuasema Albani katika kitabu hiki Mukhtasarul Uluwi ukurasa wa 5, wayaudu alfadlu fi iqdami ala ikhtisari hadha alkitabi aljalili. Asema yarejea fadla katika mimi kutia kwangu mguu kufanya ikhtisari kitabu hiki, yani kitu ambacho kwamba kilichonifanya nifanye ikhtisari kitabu hiki mpaka mwisho wa maneno, lakini ala hadha alkitabi aljalil, kitabu hiki tukufu, na ziko sehemu nyingi amekisifiwa. Maana hiki ni kitabu jalilun inda aljamaa, hiki ni kitabu kitukufu kwa hawa watu. Sasa je, kitabu hiki habari zake ni vipi? Mmoja katika muhadithuna wakubwa wa zama zetu hizi amekifanyia takhriji hii kitabu. Alipokifanyia takhriji, sikia ripoti yake. Ukurasa wa 61 katika chapa ya Darul Imam Nawawi, Beirut, Lebanon. Ukurasa wa 61 anasema faslun fi nisabi almiawiyati lilahadithi walathari sahihati walmawdhuati fi kitabi luluwi. Asema asilimia ya hadithi na athari sahihi na maudhui ambazo kwamba zipo katika kitabu hiki cha Al-Ulu cha Alimamu Adh-Dhahabi. Anasema adadu nususi mujmalan, anaanza kueleza sasa. Mosi, asema idadi ya nasi, yani ya riwaya ambazo kwamba zipo katika kitabu hiki Al-Ulu kiujumla ni hadithi 279. Hadithi zilizomo kwenye kitabu Al-Ulu ni hadithi 279. 279 maana yake hizo ndio 100%. Haya. Pili, idadi ya hadithi maudhui na dhaifu, adadul ahadithi almawdhuati wadhaifa, idadi ya hadithi maudhui na dhaifu wa kitabu hiki Al-Ulu ambacho kwamba ni kitabu cha tauhidi, kitabu cha aqida. Hadithi ngapi? Ni hadithi 158. Yaani kati ya hadithi 279 alizozitumia huyu bwana Adh-Dhahabi kwenye kitabu hiki chake cha tauhidi, hadithi 158 nini? Ni dhaifu na maudhui. Manake katika ile 100% hii inachukua 56%. Asilimia ngapi? 56 ya kitabu hiki hadithi zake nini? Ni dhaifu na maudhui. Si hivyo tu. Tatu, adadul athari, idadi ya athar. Yani athari sio hadithi taban, wala hujjata fil athar. Lakini fahamike tu hakuna hoja, hatutolei hoja sisi maneno ya watu ambao kwamba si mtume. Nasi ni inda ahli sunnah wal jamaa tuambiwa kwamba maneno ambayo kwamba ni hujja ni ya Mungu na nani? Na mtume. So idadi ya athari ni ngapi? Ni 98. Yani manake ni asilimia ngapi hizo za kitabu? 35. Tuko vizuri sana. Idadi ya hadithi ambazo kwamba ni sahihi, ushaona, kinyume na tamko ambalo kwamba alolitumia hapa Dhahabi ni hadithi 10 ambazo kwamba ni 4%. Yaani hizo hadithi zina misingi ambayo kwamba ni sahihi, lakini sio aloitumia hapa. Ni hadithi ngapi? Ni hadithi 10 ambazo kwamba ni asilimia ngapi hizo? 4% katika zile hadithi 279. Si hivyo tu, ahadithul ahadi sahiha, hadithi ambazo kwamba ni ahadi ambazo kwamba sanadi yake ni sahihi ni hadithi 12. Hadithi 12 maana yake ni asilimia ngapi hizo? 5%. Tuko vizuri sana. Kigawanyo cha pili ambacho kwamba ni aqwali za hadithi, aqwali za ulama tabi'in na nini, lakini wacha nisiendelee huko. Tushike hapa tu kitabu cha tauhidi, maana ni mingi ya kusemwa, kuchunga time. Kitabu hiki cha tauhidi kina hadithi 279, kitabu al-Ulu. Hadithi dhaifu na maudhui katika hizi 279 ni hadithi 158, yani asilimia ngapi? 56%. Katika jumla ya hadithi hizi 279, hadithi ambazo kwamba ni sahihi ni hadithi ngapi? Ni 5%. Eti ni hadithi 12 ambazo kwamba 12 katika 279 ni asilimia ngapi? 5%. Maana yake kitabu chote hiki Hadithi ambazo kwamba zafaa kufanyiwa kazi, yani asilimia yake ni 0.0. Sisi tunaelewana? Hiki ni kitabu cha Adh-Dhahabi ambacho kwamba mwakitegemea katika nini? Katika tauhidi. Kuna mahadithi maudhui na batili ya kupwa na ya kujaa. Sasa je, kitabu hiki vile kina hadithi maudhui ndio kichomwe moto ama kitupwe kwenye debe la taka ama kisitumike kwa vipimo hivyo ambavyo kwamba mmevitoa? Kwa sababu mmetaka katika Barzanji tutumia hadithi sahihi, na Barzanji si kitabu cha tauhidi, ni kitabu cha nini? Cha sira, na mambo ya sira kuna ahkami zake huko. Sasa huko mmetaka hadithi dhaifu, mbona nyinyi kwenye kitabu hiki cha tauhidi mwatumia hadithi maudhui? Hadithi sahihi ni 0.0, hadithi 5 peke yake ambazo kwamba katika asilimia zile ni 0.0. Sasa hili nalo mje mlijibu. Lakini si hivyo tu. Ndugu yangu aliashiria kwamba katika kitabu Tauhid, hii kitabu Tauhidi hii hapa, kitabu Tauhidi ni hii hapa ya Muhammad Abdul Wahhabi. Hiki ni kitabu ambacho kwamba mawahabi wanakitegemea sana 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 sana, kila pahali wakitolea ushahidi na wakitawanya kila pahali. Hata mkienda haji kule hutawanywa bure, hugawanyia watu jinsi walivyokuwa na hamu ya kueneza kitabu hiki, manake ni kitabu muhimu sana. Sasa je, kitabu hiki kikoje? Kitabu hiki kuna takhrija ambayo kwamba imefanyiwa na huyu bwana ambaye kwamba anaitwa Abu